Watu wa Mungu, nawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni katika ibada hii ya Bwana ya tatu katika majira haya ya sikukuu ya Epifania. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusome pamoja Zaburi ya siku, Zaburi ya 145 mstari wa kwanza hadi wa 8. Tutasoma tukipokezana. Ee Mungu wangu Mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako yote ya ajabu. Watalihubiri kumbukumbu la wema wako mkuu, wataiimba haki yako. Kae tuimbe wimbo namba 211.
Yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Neno wetu katika neno la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kumwomba auishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi wenye dhambi, hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi, tukitumia ungamo lile la 4 ukurasa wa 252 kwa 335. Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, tunaungama kwako dhambi zetu ambazo Bwana zastahili kabisa adhabu yako. Tuangalie kwa huruma na utupe msamaha wa dhambi zetu kwa ajili ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Simame sasa tuimbe antifoni ile ya majira ya ufunuo wa Epifania, ukurasa 283 kwa 380. Tazama Bwana mtaona amekuja.
Kuelekea jangwani, walimlalamikia Musa, Musa turudishe Misri. Safari ya wana Israeli kuelekea jangwani, walimlalamikia Musa, Musa turudishe Misri. Piga mwamba, piga mwamba, maji yatoke tunywe. Piga mwamba, maji yatoke tunywe. Piga mwamba, maji yatoke tunywe. Mataifa yapone. Piga mwamba, piga mwamba, maji yatoke tunywe. Piga mwamba, maji yatoke tunywe. Piga mwamba, maji yatoke tunywe. Mataifa yapone. Musa kawaambia, jipeni moyo, tutafika nchi tuliyoahidiwa na Baba, tutafika kwa imani. Musa kawaambia, jipeni moyo, tutafika nchi tuliyoahidiwa na Baba, tutafika kwa imani. Piga mwamba, piga mwamba, maji yatoke tunywe. Piga mwamba, maji yatoke tunywe. Piga mwamba, maji yatoke tunywe. Mataifa yapone. Piga mwamba, piga mwamba, maji yatoke tunywe. Piga mwamba, maji yatoke tunywe. Piga mwamba, maji yatoke tunywe. Mataifa yapone. Piga mwamba, piga mwamba, maji yatoke tunywe. Piga mwamba, maji yatoke tunywe. Piga mwamba, maji yatoke tunywe. Mataifa yapone.
Kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 26, na watangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kwamba Mafarisayo wamesikia Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi hivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya Ataona kiu tena. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji haya nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, na uliye naye sasa sio mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Na hili ndilo neno la Bwana. Tukiwa tumesimama, tuungane na Wakristo wote wa ulimwenguni kuikiri imani inayotoka pamoja, imani ile ya Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi.
Namwamini Yesu Kristo, Mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi yote. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, usharika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Sharika tukae baada ya wanaume na baada ya wimbo wao utakaso wa sharika.
Tarumbeta ya Bwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yanapoitwa niwepo.
Pote pendo lake kuu, nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yanapoitwa niwepo. Majina yanapoitwa, majina yanapoitwa, majina yanapoitwa, majina yanapoitwa niwepo. Majina yanapoitwa niwepo. Majina yanapoitwa niwepo. Majina yanapoitwa, majina yanapoitwa niwepo. Siku ile watakatifu watakapoamshwa na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yanapoitwa niwepo. Siku ile watakatifu watakapoamshwa na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yanapoitwa niwepo. Majina yanapoitwa, majina yanapoitwa, majina yanapoitwa, majina yanapoitwa niwepo. Majina yanapoitwa, majina yanapoitwa, majina yanapoitwa, majina yanapoitwa niwepo. Majina yanapoitwa,
Kazi ya usharika ya siku ya Bwana ya tatu baada ya ufunuo ya leo tarehe 22 ya mwezi wa kwanza. Maneno ya Mungu kutoka Zaburi ya 145 mstari wa 8 yanasema, Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Karibuni Wakristo wote tulioingia kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi mbalimbali waliotendewa katika ibada hii ya saa 1 na ibada ya saa 4 hapa kanisa kuu. Tangazo la pili. Mkutano mkuu wa 31 wa usharika utafanyika tarehe 18 ya mwezi wa tatu. Hivyo basi, idara na vikundi vyote ambavyo havijaleta ripoti za vikundi vyao wanaombwa wawasilishe taarifa hizo ofisi ya usharika ifikapo tarehe 31 ya mwezi huu.
Bwana asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Na napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo ametuwezesha kufika nyumbani mwake kwa ajili ya kuendelea kumwabudu, kumsifu na kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tuimbe wimbo namba ya 328 fungu la kwanza na la pili, wimbo wa kupokea ujumbe wa neno la Mungu katika ibada hii.
Ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa wema wako na fadhili zako, na asante kwa kutuleta nyumbani mwako ili tukuabudu, tukusifu na kukushukuru. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyeingia mahali hapa, kuomba umpiganie na kumwezesha neno lako atakalokwenda kulisikia lipate nafasi ya kwanza katika maisha yake. Tumeingia nyumbani mwako tukiwa wahitaji, tukiwa wagonjwa, tukiwa na mioyo iliyoinama, lakini Bwana Yesu, tunafahamu na tunaambiwa kila wakati katika neno lako kwamba wewe ndiye tabibu wetu wa kweli, tuponyaye na unayetuganga mioyo yetu. Naomba kukutana na kila mmoja wetu, kukutana na mahitaji aliyo nayo, kukutana na mipango aliyo nayo, ukamwezeshe kwa utukufu wa jina lako. Na hata neno lako tunalokwenda kulisikia, tunakusihi Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, akatufundishe na kutuelekeza njia tutakayoiendea, na neno hili likipata nafasi ya kwanza katika maisha yetu ya ufuasi, kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Barua ya Mtume Paulo kwa Wagalatia, mlango wa 3 mstari wa 23 hadi wa 29. Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 23 hadi ule wa 29. Nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatuko tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Na hili ndilo neno la Bwana. Tukae. Wapendwa wa watu wa Mungu, katika siku hii ya Bwana ya tatu kwenye majira haya ya ufunuo, tunaongozwa na kichwa kinachosema Yesu anaondoa ubaguzi. Yesu anaondoa ubaguzi. Neno ubaguzi sio neno geni sana, bila shaka ni neno ambalo tumekuwa tukilitumia kulitamka, lakini labda hata wakati mwingine huo ubaguzi wenyewe tumekuwa tukiufanya au tumefanyiwa. Ubaguzi ni mfumo wa kijamii wa kutoa huduma kwa upendeleo, na upendeleo huu unaweza kuwa katika misingi labda ya rangi, misingi ya kijinsia, misingi ya umri, misingi ya utaifa au asili, misingi ya kidini, misingi ya kisiasa, misingi ya kiuchumi na kadhalika. Tunaweza kukutana na matukio hayo ya kiubaguzi kwa sababu tu mimi ni wa rangi fulani, na hilo tumekuwa tukilisikia zaidi sana katika historia ya kusini mwa Afrika, Afrika ya Kusini, habari ya ubaguzi wa rangi. Tumeona jinsi ambavyo watu wamekuwa wakihudumiwa au kupewa vipaumbele kwa mfumo wa rangi. Lakini wakati mwingine ubaguzi unaweza ukafanywa kwa misingi hata ya kijinsia. Nafika mahali kwa sababu tu wewe ni mwanaume basi utakuwa treated, kwa sababu wewe ni mwanamke utafanyiwa hivi, huduma yako na haki yako itakaa katika mfumo huu. Kwa sababu labda ya umri unaweza ukafanyiwa pia ubaguzi, inawezekana. Kwa sababu za kidini, labda katika mifumo mbalimbali ya huduma zinazotolewa katika jamii, wakati mwingine udini unaweza ukajitokeza na kusababisha. Wakati mwingine ni itikadi za kisiasa, kwa sababu mimi ni mfuasi wa chama fulani au wa mrengo fulani, ubaguzi unaweza ukafanyika. Lakini pia hata kwenye mfumo, kutokana tu na hali yako, hali ya kiuchumi au uweza wako, uweza wangu unaweza kusababisha pia hata mtu akabaguliwa. Juzi kwenye hii misimu ya sikukuu, kuna watu walikuwa wanaandika sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ujio wa sikukuu huku Moshi na mambo mengine kama haya vijijini kwetu, na mmoja aliandika kama ni utani, lakini ni utani ambao una ukweli ndani yake, akionyesha jinsi ambavyo hata kwenye familia kuna jinsi wazazi wanaweza kuwabagua watoto kutokana na uwezo tu walionao. Na akasema kwenye kikao cha ukoo cha familia wamekuja wote wamekaa, kuna yule mdogo ndio ana uwezo anakaa Dar es Salaam, yule mwingine anakaa wapi, na huyu mwingine anakaa hapa, anapatikana hapa siku zote. Kwa sababu tu ya uwezo wake, yule mdogo akija anaambiwa sasa, tafsiri kutoka kwenye kichaka anasema pishe mdogo wako akae, sema na nyuramie, pishe mdogo wako akae hapo. Ni uwezo wake ndio unamfanya na unabaguliwa kutokana na uwezo. Na inapopita raundi ya vinywaji, mtoto anaulizwa, kaka wa dada kinywaji gani? Dada wa Arusha kinywaji gani? Wewe hujaongea, umeshaletewa mirinda nyeusi ya moto umekabidhi. Moja kwa moja kutokana kwamba unafahamika huna haja ya kuuliza. Kwa hiyo kuna jinsi hata mfumo wa hali ulionayo inaweza kukufanya au ikamfanya mtu akawa amebaguliwa. Kwa hiyo wapendwa, ubaguzi unatishia usawa, na katika azimio la haki Za binadamu la Umoja wa Mataifa kwenye kile kifungu cha 7 cha mwaka 1945 inasema kila mtu ni sawa mbele ya sheria bila ubaguzi, ana haki ya ulinzi sawa katika yote kwa mujibu wa sheria, kwamba hakuna mtu ambaye ana haki ya kubaguliwa. Kila mtu anapaswa kuwa free kwa kutokubaguliwa, yaani mtu asiwe amebaguliwa. Na kwa hali hiyo ubaguzi kwa misingi yoyote ni ukatili, na Yesu hapendi ukatili huu wa kubaguana, kwa sababu hata yeye hatubagui, anatualika bila ubaguzi. Na mojawapo ya maneno yake anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini, kazi katika nyote, sio wenye hela wachache au sio kina mama au sio kina baba. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni mojawapo mfano wa Yesu kwamba anaondoa ubaguzi, anatualika sote. Kwa hiyo hata ikitokea kwa namna moja umebaguliwa, fahamu ya kwamba Yesu pekee anatuita bila ubaguzi. Kwa hiyo tumfuate yeye na kusimama kwake. Kwake Yesu na kwa mwamba huyu hakuna ubaguzi tena, kwake ni mwamba ambao ni salama. Kitabu hiki cha Wagalatia ambacho mwandishi wake ni Paulo, tunafahamu kwamba katika kazi yake ya kueneza Injili kwenye Asia ndogo alihubiri Injili katika eneo la kusini ya Rumi, yaani katika eneo la Galatia, na kule alianzisha makanisa katika miji ile ya Antiokia, Ikonio, Listra na Derbe, kama tunavyoona katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Makanisa haya ndiyo anayoandikia barua hii kwa Wagalatia, na anapata habari kwamba wale Wayahudishaji walioeneza mafundisho kwenye makanisa mapya yaliyoanzishwa katika jimbo la Galatia, na anagundua kwamba kuna baadhi ya mafundisho yamerudishwa tena kwenye makanisa yale mapya yenye chembechembe za ubaguzi, tena yakiwarudisha watu kuamini katika kuokolewa kwa sheria badala ya kuokolewa kwa neema na imani katika Kristo Yesu kama alivyokuwa amewafundisha. Kwa hiyo mafundisho hayo yanaonekana kuwarudisha nyuma wale Wakristo wachanga waliopatikana katika makanisa hayo yaliyoko Galatia. Kwa hiyo Paulo anaandika waraka huu kwa ajili ya kurekebisha changamoto zinazoletwa na Wayahudi kwa Wakristo hao wachanga waliozaliwa katika kipindi cha ufunguaji wa makanisa kule Galatia. Na Paulo anafafanua, anawaambia kwamba Wayahudi waliokuwa chini ya sheria walikuwa kama watoto walio chini ya uongozi wa mlezi, lakini hali hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kutazamia kufika kwake Kristo kama tulivyosoma. Na sasa Yesu alipofika, wale waliomwamini walisamehewa dhambi walizofanya kinyume cha sheria na wakawekwa sasa mbele ya Mungu, wakahesabiwa haki. Na badala ya kuwa watoto chini ya mlezi, wakati huu walifurahia uhuru wa watu wazima, yaani wa wana wa Mungu waliokomaa. Na tangu kufika kwake Kristo, waamini wote wanaunganika naye, nao ni watoto wa Mungu bila kujali hali ya ukabila wala uraia wala jinsia, na hata habari ya sheria siyo neno tena, kwa sababu tayari wanaokolewa kwa neema, tena kwa kuwa na imani. Wakiwa na umoja na Kristo wanakuwa sehemu ya mzao wa Ibrahimu aliyeahidiwa. Wapendwa watu wa Mungu, tunapotafakari somo hili la siku ya leo kwa habari ya kuondoa ukatili na ubaguzi na masomo ambayo tumeyasoma, yako mambo kadhaa ambayo tunaweza tukajifunza. Jambo la kwanza, tukumbuke kwamba tunaokolewa kwa neema, tena kwa kuwa na imani ndani ya Yesu Kristo. Neema. Na kila kufanya Paulo anarudi kuandika barua hii baada ya kuona sasa Wayahudi wanakaza tena habari ya kuokolewa kwa sheria, na wakati ameshawafundisha habari ya neema ya Yesu Kristo. Wokovu wetu hauko chini ya sheria. Neema ya Mungu ndiyo inayotuokoa, kwamba tunastahilishwa pasipo kustahili, na imani katika Yesu Kristo ndiyo inayotuleta pamoja. Na ndio maana tumekaa hapa, kwa sababu kinachotuweka pamoja ni imani. Sio imani ni imani tu, imani ambayo ipo katika Yesu Kristo. Na hata leo tumekuwa wamoja kwa sababu ya imani tuliyonayo ndani ya Yesu Kristo. Bila kusahau kwamba tunaungwa na ubatizo wetu. Ilizopita tumejifunza habari ya ubatizo wetu, na hata leo Paulo anawaambia kwamba maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo, ni nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Jambo la pili, Yesu anaondoa ubaguzi, ambayo ndio simu ambayo tunatembea nayo kwa wiki hii nzima. Yesu anaondoa ubaguzi. Katika ile somo la pili tulilolisoma, tunaona kwamba Yesu anakutana na mwanamke Msamaria pale kisimani, na tayari huyo mwanamke uelewa wake umegubikwa na hali ya ubaguzi. Hata anapoomba maji Yeye anajitetea kutokana na mfumo wenye misingi ya kibaguzi uliomo katika jamii anayoishi. Yule mwanamke anamwambia nipe maji, anasema imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Tayari ameshajua ndio mfumo, ndio hali iliyopo. Kwanza anapomwambia anakuambia kwamba hapa huwa haiko hivi. Lakini baada ya mkutano ndipo mwanamke huyo anagundua kuwa anazungumza na Yesu Kristo, na historia hiyo ya kibaguzi inaisha kwa yeye kuambiwa mambo yake yote, na anagundua kwamba no, huyu sio mtu wa kawaida, huyu ameniambia mambo yangu, sio mtu wa kawaida. Na Yesu anajifunua kwake na kumwambia kwamba yeye sio hayo maji ya uzima, laiti ungalijua unazungumza naye. Wapendwa kwa Mungu, yamkini tumefungwa katika vifungo vyenye historia za kibaguzi, labda kutokana na mila na desturi kadhaa. Neno la ushindi ni kwamba Yesu anaondoa ubaguzi. Katika Injili ya Luka tunaona kuna Mafarisayo walimuuliza wakijua kwamba wao ndio wanahusika katika kurithi ufalme wa Mungu. Wao wanamuuliza tu kwa kejeli kwamba wanaokolewa ni wachache, lakini Yesu anamwambia, ndio ile aya ya siku ambayo nimeisoma, anaambia si wachache, nao watakuja kutoka mashariki na magharibi na kutoka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wasifikiri kwamba ni wao wenyewe ndio wanajiona hivi ni wachache ndio sisi tuwe. Anaambia hapana, watakuja na huku na huku na huku, kwamba tunaokolewa kwa neema na neema ya Kristo haina ubaguzi. Kwa kuwa Yesu anaondoa ubaguzi, hatufungwi tena na mambo hata ya makabila yetu. Na leo tunasema kwamba hapana Myahudi wala Myunani. Na ndio maana leo tumekaa hapa watu wa makabila mbalimbali, kwa kuwa anayetuunganisha ni Yesu Kristo. Yesu huyu anaondoa ubaguzi. Wakati mwingine katika jamii yetu kumekuwa na ubaguzi, katika familia nimeshasema tena kunakuwa na ubaguzi, lakini tufahamu hakika kwamba Yesu Kristo anaondoa ubaguzi na kutuweka sasa wote kuwa kundi moja ambalo limejengwa katika imani. Kuna familia moja hapa tunazungumzia kuhusu ile ubaguzi kwa ajili ya mambo ya kikabila na mambo mengine kama hayo. Ilikuwa na vijana simu ya sikukuu hizi wanakaa safarini, na vijana wale katika mawasiliano tofauti tofauti wakatoa taarifa nyumbani kwamba mama au mama na baba, mama, mimi hii Christmas hii nitaleta mgeni, si mnaelewa? Si mnaelewa? Nitaleta mgeni, maana yake mchumba au kitu kama hicho. Kwa hiyo yule mmoja alipokuja akaletwa mchumba kweli, yule mama alifurahi sana. Jamani, wewe ndio mwalimu wangu si nini, leta kanga, akamfunika nini, akampokea. Baada ya kujua kwamba huyu anatokea sehemu fulani, hilo kabila ni la kwake. Kwa hiyo alimpokea vizuri sana. Ilipofuata msimu mwingine sasa anakuja yule mwingine, yeye akasema mimi nitafanya surprise, lakini nitaleta mgeni, ila hajatoa taarifa huyu mgeni ni wa wapi. Kwa hiyo nitaleta mgeni, nitaleta mgeni. Kweli akaleta huyu mgeni kama alivyotangaza. Alipofika pale mama yake yuko nani sana akitaka kujua huyu mgeni. Hawa ni wale watu ambao wanakuwa wamejengwa katika mfumo wa kibaguzi. Kwa hiyo anajua kwamba kuna makabila mengine ambayo hapa hapana, hapa si itakuwaje. Kwa hiyo alipoenda akamwambia, akamkaribisha vizuri mwanzoni, ile expression ya kwanza, kwa sababu hajajua ni nani. Huyu ni fulani mama, huyu ndio yule nilikwambia, ndio huyu anatokea. Ataje ile eneo lingine hapo ambalo kimsingi wanaona kwamba hawataki kuchangamana nao. Ile furaha mama ilipungua, akamwangalia akasema, haya, cha muhimu upendo. Hivyo cha muhimu upendo. Kukompea na ile ya kwanza, ile vigelegele alipiga, hebu muite mama fulani, hebu muite mama fulani, hebu muite. Lakini anakuja mwingine akamwambia ni wa hapo, anatokea hapo nani hapo. Ah, haya, cha muhimu upendo. Basi kaishia hapo. Kwamba amejengwa katika mifumo ambayo ni kibaguzi. Wakati mwingine hata mfumo wa maisha anaona kwamba hauwezi kwenda bila kuwa na mtu ambaye ni wa kabila letu. Na baadaye akamuita pembeni akamwambia, unajua hii nyumba yetu hata watu walishasema siku kwamba sisi tunaoa upande sio wapi. Yule kijana akawa disappointed, akakata tamaa. Na tunaweza kuona jinsi ambavyo ubaguzi unaweza kumsababishia mtu hata msongo au matatizo ya kufikiri kwa sababu tu ameondolewa katika kile ambacho alifikiri ni kitu chema kwake. Kwa hiyo wazazi mlioko hapa, jitahidi kupambana na ubaguzi. Bwana asifiwe. Na hatufungwi hata na hali zetu. Hapana mtumwa kwa ndani ya Kristo, hapana mtumwa wala mtu huru. Wote tuko pamoja hapa. Yesu anaondoa ubaguzi kwa kutufanya tuwe pamoja. Hatufungwi hata kwa jinsia zetu. Hapana mume wala mke. Ndio maana wote ni watu wa Mungu na wameingia katika huduma bila kujali jinsia. Hapo zamani kidogo, miaka 32 na moja iliyopita huko nyuma, 33, ilikuwa kwenye dayosisi yetu hauwezi kukutana na mchungaji mwanamke, hicho kitu hakikuwepo. Lakini baada ya muda imeshazoeleka na imeeleweka, mchungaji ni mchungaji, na wanawake wachungaji, na wanaume wachungaji. Yaani sio habari ya kuleta taharuki tena. Hapa ndio ukamilifu wa maneno haya kwamba hakuna mume wala hakuna mke, wote Watoto wa Mungu na wameitwa kumtumikia kwa viwango ambavyo ni. Na hata zamani hapo nyuma katika makusanyiko ya Kiyahudi walipotaja hata idadi ilikuwa ni wanaume, waliposema hivi ilikuwa ni wanaume, walipokutana ilikuwa ni wanaume. Lakini sasa tunaambiwa hapana mume wala mke. Na wanawake hawa ambao labda mwanzoni walionekana kwamba sio kitu, ndio wanapokea habari hizi za ufufuo wa Yesu Kristo, ndio wanaleta habari njema hizi ambazo tunazihubiri mpaka leo kwamba Yesu Kristo amefufuka, kuonesha kwamba wana thamani kubwa, wala hawahitaji. Kwa mfano, wangepuuza habari hizi watu kwamba hizi habari zimeletwa na wanawake, hizi habari sio sahihi, labda injili si ingekuwaje? Lakini inatuonyesha kwamba Yesu anawatumia watu wote kwa wakati wote kwa utukufu wake. Wapendwa watu wa Mungu, kwa kuwa Yesu anaondoa ubaguzi na sisi tunakuwa wamoja kwa ajili ya imani kwake Yesu Kristo, imetupasa tuishi kwa upendo. Tujitahidi kwa namna zote kupambana na ubaguzi, huku tukijiweka katika kifungo cha upendo, yani kupendana sisi kwa sisi. Tukishakuwa na upendo, ubaguzi utakuwa mbali na sisi. Upendo ndio kitu kitakachoweza kufukuza ubaguzi ukakaa mbali na sisi. Na hii iwe ni sala yetu ya kumwomba Mungu azidishe upendo kwetu. Wakati tunaimba wimbo huu ambao wa 328, tuimbe sasa fungu la 3 na la 4. Iwe ni sala yetu ya kumwomba Mungu aweze kuzidisha upendo kwetu. Simame tuimbe, tunasimama. Fungu la 3 na la 4. Mungu atusaidie tuweze kupendana vema na kumfuata Kristo Yesu ambaye yeye anaondoa ubaguzi, ili sisi tuweze kupendana na kushikamana siku zote. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae na ninyi nyote. Amen. Tukae. Sasa tunawakaribisha wale wote ambao wanapenda kumshukuru Mungu kipekee. Tunaimba wimbo namba 262, fungu la kwanza. Naomba mfike mbele ili tupate kusomewa neno la Mungu na maombi.
Fika madhabahuni kwa Bwana kwa ajili ya kumshukuru. Sikilizeni neno la Mungu kutoka katika Zaburi ile ya 76 mstari wa kwanza hadi wa 5. Neno la Mungu linasema, pigie Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake. Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini! Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, naam italiimbia jina lako. Njooni yatazameni matendo ya Mungu, kutisha kwa mambo awatendeayo wanadamu. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa siku hii ya leo kwa ajili ya watoto wako walio kwenye madhabahu yako, wamefika kukushukuru kwa mema mengi ambayo umewatendea. Bwana wa majeshi, asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kujishughulisha na maisha ya watoto wako. Tunakuomba uendelee kuwa pamoja nao, uendelee kuwa pamoja na sisi sote. Wengine wamepona katika magonjwa, wengine wamepata pato fulani, wengine wanakushukuru kwa mema mengi ambayo umewatendea kwa kujibu maombi yako, lakini wengine wamefika mbele ya madhabahu yako kwa kuleta nadhiri zao mbele yako na wakikuomba uwasaidie kwa baadhi ya mambo ambayo wameyapanga katika maisha yao. Tunaomba Bwana, wewe unaye nini, ukakutane na haja na mahitaji ya kila mmoja, ukaipokee sadaka yao, ukaitume, ikaitende kazi yako, ufalme wako uenezwe hapa na kule, ukawabariki hata pale walipogusa mikono yako kwa ajili ya kutumikia wewe, endelee kuwalinda. Bariki kazi za mikono yao, wabariki afya zao waingiapo na watokapo, katika Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Sasa pokeeni baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kukufadhili. Bwana akupe uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa mwenende kwa amani ya Bwana, mtolee Mungu shukrani yenu wakati tunaimba fungu la tatu.
Kadhalika katika Kristo wote watahuishwa.
Kwa kuwa kama katika Adamu wote watakufa
Kadhalika katika Kristo wote watahuishwa.
Sikia,
Lakini kila mmoja mahali pake limbuko ni Kristo, Baadaye walio wake Kristo atakaporudi.
ni Kristo. Sikia,
Lakini kila mmoja mahali pake limbuko ni Kristo, Baadaye walio wake Kristo atakaporudi.
ni Kristo.
Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake. Atakapobadilisha utawala wake na mamlaka yote na nguvu. Atakapobadilisha utawala wake na mamlaka yote na nguvu.
Vitu vyote vikishakwisha kuitishwa ni mauti,
Ndipo Bwana mwenyewe alivitisha chini yake.
Vitu vyote vikishakwisha kuitishwa ni mauti,
Ndipo Bwana mwenyewe alivitisha chini yake.
Sikia,
Lakini kila mmoja mahali pake limbuko ni Kristo, Baadaye walio wake Kristo atakaporudi.
ni Kristo. Sikia,
Lakini kila mmoja mahali pake limbuko ni Kristo, Baadaye walio wake Kristo atakaporudi.
ni Kristo. Sikia,
Lakini kila mmoja mahali pake limbuko ni Kristo,
ni Kristo.
Tusimame sasa tupokee matoleo yetu na kufunga ibada alama ya siku moja. Tuombee matoleo haya. Ee Mungu mwenye neema na rehema, walitoa fadhili nyingi kwa wewe tukusihi uyapokee matoleo ya watu wako. Katika upendo wako yatume yalete matunda ya kiroho ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahia kukushangilia wewe. Sasa tuombe ile sala kuu aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu na hata milele.
Bwana akae nanyi.
Rudini kwa Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akupe uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunamshukuru Mungu tumefika karibu na mwisho wa ibada hii. Tuwapongeze wote ambao wameingia nyumbani mwake siku ya leo. Tuwashukuru wazee wetu wa sharika wa kanisa kwa kufunga utaratibu. Basi tunapotoka tutoke tukiimba 313, na nitaomba mzunguko mmoja kwanza tarumbeta na kinanda mpige, alafu baada ya hapo tutaanza kuimba 313 kwa neema na pendo ameniweka huru. Basi Yesu Kristo anaondoa ubaguzi na anatualika anaposema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Tushirikiane kwa neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Tuenende kwa amani ya Bwana, tukamtumikie Mungu kwa furaha.